Prince Dube ameanza kufunga, kwa maana hiyo amefufuka sasa.
Amefufuka. Shida sisi wachezaji tunalogana na watoto wakubali kuomba, warudi kanisani. Auoni mtoto amerudi kanisani, mambo yamefunguka, Maombi yamejibu.
Maombi yamelipa. Kwa hiyo shida ya Dube haikuwa uwezo, ni swala zima la uganga au uchawi.
Yaani uchawi mwingi kwenye mpira, mambo mengi uchawi.
Unavyoona Prince Dube ataendelea kufunga au ni kasi tu ya muda?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama amefunguka ataendelea.
Prince Dube unamtabiria kufunga mabao mangapi kwa msimu?
Kwa msimu huu kiatu kinaweza kikawa cha kwake.
Idadi sasa magoli mkadirie.
Kwenye 6-7.
6-7. Unafikiri Prince Dube mchezaji gani mwingine anaweza kwenda kumsaidia au toa pango yeye kila siku?
So kila siku yeye, bali tupokezane. Unaambiwa namba using'ang'anie mwenyewe, uking'ang'ania ndo unalogwa. Kupokezana.
Kwa hiyo Dube apokezane na nani?
Ndo hapo kocha ndo atajua.
Kwa hiyo Prince Dube naona kwa gari ambalo wameliwasha litakuwa na muendelezo.
Na muendelezo. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu hata watu waliokopo na vinyongo vinyongo waepuke.
Mimi ninavyoona kwa upande wa Prince Dube si maombi peke yake, pia naona hata namna ambavyo utulivu wake umeongezeka inaweza kuwa ikawa ni sababu kwake.
Na juhudi. Juhudi nazo zinachangia.
Kwamba mwanzo hakuwa na juhudi.
Alidelay sana.
Dube alikuwa anakosa nafasi za wazi ana delay.
Alidelay. Yaani unajua kuna ile Dube Dube alikopo Dube. Sio Dube alivyotoka amekuja huku Dube aliangusha.
Maombi Bana, asante sana.
Maombi anajibu.